Karibu sana katika kurasa za mwisho kwa siku ya leo Jumamosi, ambapo tunakuletea yale yote yaliyojiri katika wiki yote, ikiwemo kombe la dunia ambayo ipo katika sasa wanaelekea katika hatua ya nusu fainali mara baada ya hapo jana kwa michezo kuchezwa na kigogo mojawapo kuondoka katika michuano ya kombe la dunia, ikiwa ni mfululizo wa surprise kutoka pale Qatar. Tutazungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na haya yanayotokea katika kombe la dunia. Najua aliyetabiri Argentina kwamba ni timu ambayo itakuwa mabingwa, tutazungumza kidogo. Kuna waliosema Ufaransa itakuwa mabingwa, kuna waliosema Brazil. Tusikimbiane, kuna watu waliosema Brazil kwamba watakuwa mabingwa hapa. Haya, kwa hiyo tutazungumza kwa namna moja ama nyingine. Nakukaribisha katika kurasa za mwisho pamoja na Tobias, Faustin, Charles Abel, Mkeyenge pamoja na Philip Nkin kuweza kukuletea yaliyopo katika medani tofauti tofauti. Hatuwezi kuepuka kuzungumza kombe la dunia, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Vigogo vingine vinatoka leo.
Kama leo kuna mechi ya saa 4 ni France pamoja na Uingereza. Ukiwaita vigogo, of course wana qualify kuingia hapo na kwenye vigogo.
Kwenye ugogo.
Mmoja lazima aende, mwingine lazima abaki. Yes, kwa kuna kigogo mwingine leo pia anaweza, sio anaweza, yani kuna kigogo mwingine leo saa 4 atatoka.
Pale kigogo Morocco, Morocco ni kigogo.
Morocco kwenye soka la dunia hawezi wakawa vigogo, lakini kwenye soka la Afrika nafikiri wanaingia kwenye vigezo la kuwa yes, kigogo wa soka la Afrika.
Kigogo anacheza na Ureno.
Yes. Sasa Ureno unaweza ukawaita vigogo wa soka.
Kwa kuna vigogo watatu. Kwa hiyo lazima kuna kigogo wa Afrika.
Kigogo wa Afrika yupo Ureno.
Kwa vigogo tuseme kigogo.
Na vigogo basi tuwaite.
Vigogo wote wamebaki vigogo. Kwa hiyo vigogo wawili wanarudi nyumbani.
Wawili leo wanabidi warudi kwenye nchi zao.
Morocco lakini nahisi kama vile amna kama vile anamtoa yule mtu.
Morocco eh? Waafrika wenzetu wale, mimi niko nyuma yao. Waafrika wenzetu wale.
Anamtoa. Morocco ataenda, mimi ninavyodhani ataenda robo finali. Au unasemaje Faul?
Labda nusu finali sijui ya nini. Mimi kwangu safari yao imeishia hapo. Kwangu mimi safari yao imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Unasema sababu ya mpira au sababu ya matamshi ambayo wametoka kule?
Kwa sababu ya mpira. Sababu ya mpira. Kwani umeongea kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya matamshi? Wewe si umeipa Morocco?
Haya kaka.
Mimi leo nasema kuna msemo mmoja anasema Chaza aliongea nje ya kamera kwa anasema kuoga wataoga lakini mjini hawaendi.
Nani Morocco?
Yes.
Bwana, maneno yako unajirekodi huko.
Ndio.
Mimi nawapa nafasi Ureno leo.
Maneno yako unajirekodi kama maneno ya Nkini aliposema Brazil mabingwa.
Sawa. Hivi Ronaldo hakucheza mechi iliyopita?
Aliingia kipindi cha pili.
Aliingia.
Aliingia kipindi cha pili, lakini kama vile akawa anaishi kwa kususa au wiki yote
Ronaldo bwana ana mambo yake mengine.
nje ya uwanja.
Inawezekana hivyo.
Haya. Mzee wa Argentina.
Tia maji, tia maji.
Yana, dakika 90 mzee 2-2.
Amna.
Knockout game ile. Ile knockout game mwisho wa siku mshindi naloenda tu watu wanaofuata. Yaani haijalishi umeshindaje. Umeshinda kwa penalti, umeshinda dakika 90, umeshinda nini, lakini mwisho wa siku umeenda.
Of course kushinda ni kushinda tu.
Kwanza mimi nashangaa, yani watu wanatakiwa waipongeze Argentina. Yaani badala ya kuikejeli kwamba imepata ushindi wa tabu kama anavyosema Faustino. Ingawa anajua timu yake imetoka. Ana uchungu.
Brazil.
Mimi hapana, mimi sikupanda Brazil. Mimi Brazil wakataa mapema kabisa.
Wewe timu gani?
Mimi nilisema England, lakini baadaye tukasema kama mnakumbuka na nakumbuka na Mkongo nani Ali alikuwepo Alikamwe. Nikasema nafasi nawapa Argentina. Kama mnakumbuka.
Kila mtu alichagua timu zake mbili hapa.
Jamani, tulikuwa timu mbili, nikasema England na Argentina.
England, Argentina.
Au mnataka kunikataa? Brazil, kuna mtu alisema hapa Brazil peke yake.
Peke yake tutafika zamu yake.
Tena tukamwambia tafuta timu,
Nani?
Australia Nkini.
tukamwambia tafuta, unasikia?
Mkini.
Tukamwambia tafuta timu nyingine, akasema mimi yangu Brazil.
Mimi Brazil tu. Tutafika kule zamu yake.
Yupo.
Umeona? Yaani
Vipi Argentina?
kwa muda ambao nani Uholanzi walisawazisha ile bao la pili, ingekuwa ni timu nyingine, mimi nadhani ndio ilikuwa pale inatoka.
Argentina.
Yaani pale mechi ilikuwa yaani kwamba kwa upande wao inaishia pale. Sababu kisaikolojia mara nyingi mtu ambaye anasawazisha afu ikiwa dakika kama zile anakuwa na nguvu kubwa kuliko wewe ambaye Yaani kutangulia.
Niliona mpaka Messi akaanza kushika kichwa nini.
Lakini angalia kiwango cha ukomavu wa akili cha wachezaji wa Argentina walivyoweza kutuliza ile pressure yao baada ya ile goli la kusawazisha dakika zile 30 za nyongeza, walivyoweza kucheza, yani walivyokuwa na utulivu bado wakaendelea kutoka nje ya mpango wao hadi wanakwenda kwenye penalty, saikolojia ilikuwa ikawajua, wakaweza kupata ushindi. Kwa hiyo
Abel, tutarudi kwako na uchambuzi wako. Tutarudi kwako na uchambuzi wako Abel. Mkeyenge alisema timu gani Tobi?
Ngoja aseme kwanza, usibadilike. Timu yake mimi naijua. Timu gani ulisema?
Mimi ni Argentina, lakini siku ile sikuwepo.
Kwenye kile
Au kuwepo kwenye kipindi?
huyu
kipindi kwa
Sikuwepo, lakini mimi ni Argentina.
hakuwepo, huyu mwenzetu na hajawahi kuhama. Yaani katika chama chetu huyu hajawahi kuhama.
Mimi ni Argentina bwana.
cha Argentina.
Sawa. Mr. Brazil?
Huko sasa.
Brazilian.
Timu bora imetoka na mashindano. Hamna ubishi, yani timu iliyokuwa inafuatiliwa zaidi na iliyokuwa watu wanatamani sana itoke, imetoka kwenye mashindano. Lakini baada ya kusema Brazil nilisema lingine moja. Nikasema timu moja ya Afrika itafanya vizuri.
Sahihi.
Yes,
Hiyo ulisema.
Ambao ndio Morocco.
nakumbuka ulisema hivyo.
Morocco hata wakitolewa hapa walipo, mimi sina deni nao.
Hiyo ulisema. Kuna watu huko mtaani wanasema ile ni timu ya mabrother meni, mabisho,
Nini Brazil?
Ya Brazil.
mabrazil, mabrother meni, mabisho.
Brazil ndo maisha yao.
Kuna picha moja nimeiona leo asubuhi.
Hata
Kuna dada yetu mmoja anaitwa Judy. Amechukua Brazil fulani ya miaka ya nyuma nyuma, ameweka Ronaldo, kwa maana Ronaldo de Lima, Ronaldinho, Cafu, sio Rivaldo. Hakuna mambo ya bleach bleach hayo, hakuna. Watu wa kazi pale picha wameweka. Alafu akachukua kikosi cha sasa hichi, wakina Rodrigo, sio Neymar Junior, sio Vinicius, ni wachezaji ambao yani kama wana muziki fulani, yani kama wana mitindo fulani. Kwa hiyo wamevuruga vuruga nywele.
Wamevuruga vuruga nywele.
Kwa hiyo akasema tunaumia, hichi kizazi chetu sio Brazil ambayo tumezoea kuona sisi. Kwa hiyo huko mtaani kuna mijadala au kuna mjadala unaendelea kwamba Brazil hii ya sasa ni kama Brazil ya juniors, yani wale babla zamani ambao wanakuwa sio kwenda kuipigania taifa.
yani walichokuwa wanakifanya kwenye vichwa vyao ndio vile ambao walikuwa wanafanya uwanjani.
Okay. Sawa, Brazil imetoka lakini imeonyesha mchezo mzuri Tobi.
Sahihi, sahihi. Of course ukiweza kuangalia safari ya Brazil kwenye,
Wamejitahidi tu.
Wamejitahidi.
Wamefanya vizuri bwana.
ngoja nikwambie babu, nafikiri ni 70 kwa 30. Kwa sababu gani?
30 ndo nani?
30 kwa maana kutokufanya vizuri. Kwa sababu kwenye safari ya kuqualify kwenda kwenye hatua ya 16 bora, kwenye hatua ya makundi walipoteza mchezo mmoja. Pengine mchezo ambao haukutarajiwa na wengi kama wanaweza wakapoteza. Walipoteza dhidi ya Cameroon, bao la Abubakari dakika za mwisho kabla mechi kumalizika. Wakaqualify kwenda kwenye 16 bora. Hata ukiwaangalia hapo kwenye 16 bora performance yao, pengine kulikuwa na maswali. Unaweza kuona hii Brazil inaweza kaja ikatetea kule ubingwa kwa namna ambavyo wanacheza, kwa namna performance ambavyo imeonyeshwa, ikaja kutokea jana. Bao zuri la Neymar Junior alipotoka paka anaenda kufunga, movement nzuri.
Okay.
Lakini baadaye wakaonekana kupotea, Netherlands wakarudi wakaja ku qualify wao.
Okay. Mi nilichagua timu, kuna timu
Netherlands ni Croatia.
Croatia.
Croatia, kumrazi Netherlands wamekuja kucheza na yes.
Croatia. Mi kuna timu nimechagua na mnazikumbuka. Tuje
Mimi nazikumbuka.
nini na nini?
Usiseme eti tukukamata.
Mi Ufaransa
Mbona kama zote zimetoka za kwake?
Sawa.
na Ureno.
Moja imetoka.
Na Ureno.
No, alisema Ufaransa na Ureno kweli.
Ufaransa na Belgium.
Hizo hizo Ufaransa na Ureno.
Sawa.
Na Ureno.
Zote zipo.
Kwa hiyo Ureno sasa Ureno
Na
Kwa hiyo maana yake wewe finali timu moja haitoingia.
kwa sababu lazima moja itoke.
Maana yake finali timu moja kati ya ulizochagua haitoingia finali.
Itoke leo au itoke nusu finali.
Yaani
Tuache.
kwa hiyo mechi za leo ndo zitaamua kama unaenda finali au kwa hiyo zikipigwa zote leo shughuli yako
Tuache.
Anatoka.
imeishia leo.
Acha vigogo vicheze leo.
Ndio maana nasema vigogo kumbe.
Acha vigogo vicheze leo.
Sawa. Lakini pia kuna issue ya makocha nayo kule inaendelea. Timu zao wengine wana
Kutimuliwa timuliwa, makocha wametimuliwa sana. Yule wa Hispania nimeona.
mara Enrique,
Yule wa kwetu kasema ameacha mpira kabisa.
Nani?
Tite.
Tite
Mimi nadhani tuwape
Wa Hispania?
kasema yeye mpira basi wa Brazil.
Wa Brazil. Baada ya jana.
Tunamtakia kila laheri. Tunamtakia kila laheri huko aendako.
babu mimi nadhani tuwape heshima makocha, hawajatimuliwa.
Wamefanyaje?
Wamejiuzuru. Kutimuliwa iko huku.
Au makubaliano ya pande zote mbili.
Yaani hapana, unajua wenzetu wana dhana moja ambao pengine makocha wetu pia wanatakiwa wajifunze. Kitu kinachoitwa uwajibikaji. Yaani mtu anakubali kwamba mimi nabeba mzigo wa kilichotokea na najiweka kando. Sio kama sisi huku, wewe timu ishafungwa mechi 5 sijui 6 mfululizo, wewe tena ndo bado uko hapo hapo unang'ania mpaka ndo makubaliano ya pande zote mbili barua tuzione.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kama Luis Enrique, yeye mwenyewe ame bwana mimi naomba Tite
Inatosha.
Lakini naye alichukua timu,
naye baada ya matokeo
Alitudanganya.
alichukua watoto sana yule.
naam.
Alisema wakati anakwenda aliongea, alitetea ile hoja kuchukua vijana.
Alitudanganya Luis Enrique. Sababu alituambia akasema timu sio kwa ajili ya World Cup ya mwaka huu.
Yeah, of course
Alisema anaandaa timu kwa ajili ya World Cup ijayo.
Sasa unaandaa timu kwenye World Cup.
Enrique alisema kwamba hiyo ni sehemu ya project. Na hata ukisoma unajua wenzetu, nadhani wenzetu wana sera. Yaani pamoja na kwamba kocha anakuwa kama ndio mbeba maono sasa yale ambayo mmekubaliana nayo. Ukiangalia Hispania, hata ukiangalia ile taarifa ya chama chao cha soka ya kujiuzuru kwa Enrique, wamezungumzia bado hiyo project ya muda mrefu ambao wanayo. Yaani kwamba Enrique tunamshukuru kwa kutuanzishia hiyo. Kwa hiyo ni mpango ambao tayari Hispania, yani kama Enrique yeye kuchagua kundi kubwa la vijana, yani ilikuwa ni kama kutekeleza mpango ambao tayari upo nyuma wa shirikisho.
Ulishapangwa.
Lakini kwa nini ameondoka? Mimi naona ni utashi sasa. Enrique, Tite, hata kocha wa Ghana huyu nani naye alijiuzuru tu baada ya mechi kuisha bwana mimi.
Ado na hata Martinez
Na huyo Ado pia naye tukumbuke kwamba ni Mwafrika Muulaya, kwa sababu mwisho wa siku naye anarudi kwenye timu yake Dortmund.
Mimi nafikiri hata kwetu nawe pengine imeshaanza kuingia kwa baadhi ya timu.
na Dortmund.
Wapi?
Charles Boniface Mkwasa.
Sasa ndo
Yeah, of course.
Ishaanza kuingia kwa baadhi ya timu. Kwetu nafikiri kwa baadhi ya timu.
Kwa mfano wa Charles.
Kwa mfano wa Charles Boniface Mkwasa.
Wengine wanasubiri makubaliano na pande zote mbili.
Makubaliano pande zote mbili. Au tumemhamishia majukumu sehemu nyingine.
Sasa ujue unaona Tobi, ujue vitu vingine kwanza
Au kaenda kusoma.
Au
inatokana na nguvu yako wewe. Nguvu yako wewe.
sikiliza huku kwanza.
Ngoja Mkenge ana hoja ya msingi.
Kaenda wapi?
Kusoma.
Endelea Mkenge.
Ujue issue ya kuachia ngazi wewe mwenyewe binafsi, yani kutoka kwako kwanza pia inatokana na maisha yako wewe. Of course sio vizuri kumention majina ya baadhi ya watu au majina ya coaches. Lakini watu wana hali ngumu ujue yani. Asikwambie mtu, mimi binafsi katika simu yangu pale wako bwana Mkenge, hebu ambie basi wale wamemtimua kocha. Unaweza ukaona.
Yaani kocha anakupigia simu, kocha atimulie yeye aende.
Alafu no, yani anakwambia wale umemfukuza kocha, timu haina kocha, tunafanyeje? Tobi, ujue kutoka kwenye public kusema jamani inatosha, huo sijui uwajibikaji wa kiwango cha namna gani.
Charles kafanya.
Sasa tazama maisha ya Charles, tazama maisha ya makocha wengine. Charles sio kocha mraba kusema mnyonge mnyonge. Charles ujue nguvu anazo ujue mwenyewe. Huyo
Hemed Morocco ashafanya hivyo, sio mara moja, sio mara mbili.
unawatafuta ambao katika vidole vitano hivyo, hivi vidole hawafiki yote. Yaani unaona, unasema Hemed Morocco, unasema Charles Boniface, wengine yani wengine mpaka tai ikae hapa na ninginia nayo.
Haya basi tumefika hatua hii. Kuna mabadiliko
Yeah.
ya ubingwa.
Ubingwa mi bado japo ndio hivyo temaji lakini bado mimi nawapa Argentina.
Wewe bado Argentina.
Hamna cha maji tia maji pale fau bwana.
Nani Abel ndo Argentina.
Argentina.
Hao wote watatu Argentina.
Hey, story ipo kwa
Bana msema basi
kwa
Kama namuonea huruma sana Messi.
kwa Argentina.
Hawezi kuchukua. Wanachukua Ureno.
Ureno.
Wachukua Ureno.
Nabaki na timu yangu tofauti na za kwenu. Wanachukua Ureno.
Unajua sifa.
Kwani unanikatalia mimi si mimi?
Mimi sija ngoja basi kwanza, ngoja kwanza. Kwani mkatalia kaka?
Sawa, twende.
Mimi kwa nakatoa sifa za kiumbe anaitwa nyoka. Unajua nyoka ana roho mbaya sana. Yaani nyoka anaweza kakaa kwenye mnazi hivi. Wewe ukitaka kwenda kuangua nazi na kugonga na kufa.
Yeye hawezi kulila.
Wewe kula nazi hapo. Hawezi kuila hiyo nazi. Mtoka shabiki wa Brazil. Yaani leo sasa, yaani yeye katolewa furaha yake sasa hivi ni Argentina tu kukosa kombe.
Tena Charles, muda mwingine nyoka ajivingirisha kabisa kwenye lile dafu lile. Basi baba lile.
Yaani ukiangalia sasa unasikia yaani yeye furaha yake yeye kombe. Yaani sasa hivi
Nimesema namuonea huruma Messi.
sawa.
Sijasema nataka Argentina watolewe. Namuonea huruma kwa sababu njia anayopita hawezi kufika fainali, hawezi kuchukua ubingwa. Lakini natamani Ureno wachukue. Kwani mnataka kunipangia timu?
Yaani wewe uko kwa Ureno.
Ya kwanza si nilichagua mwenyewe.
Uko kwa Ureno wewe mna shida.
Choyo.
Yaani
Choyo.
Mimi naomba niongeze timu.
Unabadilisha?
Ndio.
Naongeza ya ubingwa timu tumepeana nafasi.
Ubingwa
kwa hiyo babu unatafuta timu ya tatu sasa.
ya tatu sasa hivi.
Bwana kweli mpaka kombe uchukue.
Ubingwa utachukua. Utachukua. Sisi tuna timu mbili mbili wote.
Sasa kwani timu zimebaki ngapi?
Si mbili mbili.
Yaani timu
Yaani sasa
Timu zetu zimetoka.
zimebaki 8 alafu unataka uwe nazo tatu.
Kila mtu kabaki na timu.
Timu zako zipo, yule kule ndo timu yake ilikuwa imetoka.
Yule ndo zimetoka.
yaani babu timu zimebaki sita.
Wewe kwangu si bado zipo.
Sio nane, zimebaki sita.
Sita anataka kuchagua
Zimebaki 6 alafu bado unataka
Yaani leo unachagua
tatu kwa ubingwa.
mchezaji kuchukua tatu, uchukue
tatu zingine.
Haiwezekani.
nusu zote. Utakosaje sasa?
Croatia naye yupo.
Sehemu moja kule.
Bwana, hiyo utapata. Hiyo bado utapata.
Mabingwa watetezi.
Ipi?
Hiyo kokoza timu kombe utapata. Maana kinachoonekana hapa.
Mwisho wa siku anachukua zote.
Yaani utapata tu kombe. Ile timu ya mwisho ndio kabeba kombe, timu yangu hiyo.
Tukija hapo ikijaa atasema kuna nyingine naiweka.
Hiyo crash.
Niliwaambia
Atahitaji.
Kwani si anaisha tarehe
18.
18
Kipindi
Tunakutana tena huku
18.
kijacho
weekend ijayo.
kipindi
tunakutana hapa.
Tunakutana kipindi kijacho.
kijacho cha Kurasa itakuwa ndo finali
Tunakutana.
Ndio finali.
Kesho yake
Kesho yake itakuwa
Kesho yake finali.
Jumapili.
Jumapili finali, yes.
tarehe 18.
Kwa sababu nusu finali ni Jumanne na Jumatano.
Ambazo zitabaki timu mbili tu.
Tutachagua tena.
Hapo ndio utachagua zote mbili useme huyu na huyu.
Kombe utapata.
Kombe utapata hapo baba.
Kombe
Kombe unapata.
Kwa staili hiyo unabeba.
Ureno, Ufaransa, Croatia.
Ureno, Ufaransa, Croatia. Sawa.
Argentina hamna kitu.
Mpaka kipindi kiisha atakuwa ameongeza nyingine moja.
Sawa. Sawa, ngoja tuone.
Na wewe?
Au umechungulia mechi ya Ufaransa na England?
Mimi timu zangu zimebaki zile zile.
Wewe ni nani?
Timu yangu France na Argentina zimebaki bado.
Mimi nachohisi unasikia Tobi?
Babu, umechungulia nini mechi ya Ufaransa na England?
Tobi,
Ipo timu zangu bado.
nachohisi babu kachungulia kwenye mechi kama anavyosema huyu England na Ufaransa.
Mechi ya England na Ufaransa ukachungulia wewe.
Yaani kaona kama Ufaransa pale atoboi. Kwa hiyo katafuta mmoja kuna nini kumweka pale akishaondoka Ufaransa. Akamtaja Croatia.
Haya, sawa.
Ambaye kashaenda.
Croatia tayari Croatia kasogea. Umejua?
Haya jamani, da mashindano mazuri lakini
Amezidi kuchangamka ya.
Alani, samani, kuna kitu cha kuongezea.
Mashindano
Kama kuna kitu ambacho pia kinavutia katika hizi mechi. Kuna watu malejendari ambao wanakuwa kule majukwaani. Yaani inavutia wachezaji wa zamani.
Wachezaji wa zamani
Mzee kama jana Argentina tulimwona mtu anaitwa Juan Pablo Solini, ukina Esteban Cambiaso.
Yeah.
Yaani mtangazaji anatangaza kitu alafu pia zinakuja zile picha, anakumbusha baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanafanyika zamani. Kwa hiyo kwangu mimi kilikuwa ni kitu kizuri kabisa. Na hii imeanza tangu ya mashindano. Labda utaona kama Brazil utaona kina Cafu, Wafaransa utaona kuna baadhi ya wachezaji wao. Kila taifa kina Figo unawaona, kina Christian Karembeu. Yaani inavutia kwa kweli.
Kwa hiyo nataka kusema Ronaldo akina Cafu hatuwezi kuwaona tena. Hawa watakuwepo.
Yaani
Waende kufanya.
Ronaldo,
Waende
Alifuata timu yake brother.
Lima, Cafu.
walipotoka huko.
Si alifuata timu yake imeshatoka.
Lakini kama Cafu ni balozi wa FIFA. Kwa maana bado atabaki hata Dilima naye.
Hata Ronaldo mwenyewe. Na huyo Ronaldo jana amepiga picha na rais wa Yanga, Engineer Hersi.
Bado atakuwepo kata.
Ronaldo de Lima.
Ronaldo de Lima jana jukwani kule.
FA kwanza baba.
Zile picha si wanapiga.
FA, leo kuna FA.
FA.
Sasa picha wanapiga fikiri kwa 3,000.
Tumeanza juzi.
Tumia
Mkazuzu mmoja mbona kapiga picha na
Bwana.
Ijumaa kulikuwa na mechi ya Silent Ocean na timu nyingine ambao hawaku Silent Ocean waliondolewa.
Wanaitwa nani wale?
Jana story kubwa, yes, story kubwa ni Azam FC.
Gupcos.
Mechi 8 ya Kali Mangonga Ongala, ushindi, lakini jana amempiga mtu 9-0 Azam Complex.
9 Disemba hiyo jana hiyo.
Malimao pale. Kuna timu inaitwa Malimao imeingia kichwa kichwa pale Azam Complex, imechukua 7-0. Leo 9-0 kumrazi, mabao 9-0.
7 9
Leo
9 Desemba jana.
kwa jana 9 Desemba Azam
Kwa hiyo wanaadhimisha
Wameazimisha vizuri tu miaka
9.
vizuri.
61.
Basi wanaadhimisha vizuri. Leo nafikiri mechi kubwa ambayo inafuatiliwa labda na watu wengi itafuatiliwa na wengi ni mechi ya Simba dhidi ya Eagle
Simba na Eagle.
Saa 1.
saa 1. Yes, kesho nafikiri mechi ambayo itafuatiliwa na wengi pia ni mechi ya wananchi Yanga, si ndio?
Kwa leo kuna vijana wangu wawili pale Mbuni pale.
Wanacheza nani?
Wale nani wale?
Eagle.
Igo, Juma Mjeshi pamoja na
Juma Mjeshi yuko pale?
Vijana wawili,
Yeah, Juma Gaeteni.
anazima ndani pale.
Yes.
Afu kuna
vijana wawili una maana wewe ndo meneja
Meneja.
hapana, sio meneja ila mimi navutiwa nao yani katika yani ni wachezaji wetu na walikuwa Gangster United wachezaji wetu.
Ni marafiki zetu. Ni marafiki zetu. Sasa Juma Mjeshi si mechi ya kwenda kutazama hii.
Juma Mjeshi na Odasi Rajabu,
Star Modasi.
Stamurazi.
Star Odasi ndo anazima muda ndani midfield.
Hii Eagle ni timu ambayo inatokea nearby hapa.
Na kocha wao kana kamfumo, mzee bwana kana kamfumo.
hapo Mwananchi?
Hapa mbele tu, hapa jeshini hapa katikati kwa
Kocha kana kamfumo
Mabibo jeshini hapo.
maelezo. Kwa maelezo wanasema na kocha wao si niseme ni kipindi hiyo mlikuwa mnatangaza wote au si nini, Joseph Kanakamfumu.
Ni Joseph.
Mchambuzi wa zamani.
Mchambuzi wa zamani ndio head coach.
Mechi ya Dar es Salaam hiyo.
Haya jamani, hayo ndio yatakayojiri, lakini kuna pambano ya Pacquiao
Leo saa 4
No, ile kwa mujibu wa muda inaonekana kama alfajiri hivi.
alfajiri.
Tarehe 10.
Kuamkia
Kwa hiyo kwa mketa 11 maana yake.
Basi na tarehe 11 hiyo.
11.
Inaonekana itakuwa kwenye saa 11 hivi saa 10.
Tarehe 11 hiyo.
Lakini Philip, pambano hili naliona kama la Mayweather aliocheza.
Yeah. Maonyesho, si kama la maonyesho,
Ni kama la
La maonyesho tu sio la nani.
la maonyesho.
exhibition fulani hivi.
La maonyesho. Kuna unajua katika ngumi kuna mapambano ya maonyesho. Kwa mfano nani mabondia yetu hawa kwa mfano
Ndio. Mandonga.
Mandonga ni maonyesho
Mbona kiegeziko kaka?
Mandonga sio maonesho bwana.
Alafu nimekumbuka bwana Kiduku ametoa kibao cha muziki.
Ametoa.
Kwa bwana. Watu akanichekesha. Unajua ngumi mchezo fulani hivyo mgumu mgumu. Kwa hiyo utategemea hata ukiimba labda utakuja na vifaa hivi vigumu vigumu. Wewe tu hata na wewe bondia unapiga watu ngumi, unadondosha watu ulingoni, unakuja kuimba mpenzi.
Haya wala, tukiwa tunamalizia kombe la dunia, gazeti la Mwananchi linasema mawinga kuamua Qatar. Leo hii kuna England hapo naona kuna wachezaji wa England, Ufaransa pamoja na Morocco katika patashika ya kombe la dunia ya leo. Patashika la ASFC katika mikoa 9, hiyo ikiwa katika gazeti la Mwananchi. Tutakuja kulizungumza tena katika gazeti la Mwana Sports. Dili la Louis liko hivi hivi. Louis anakuja Tanzania
Wewe nani?
Huyu nani?
huyu?
Ah, Miquissone. Sasa tujui.
Mbona kama nani anaangalia kama vile hataki kuniangalia eh?
Kama tungemuuliza Toby. Kama tukimuuliza Toby labda anza
Umeona nimemtaja tu Louis, Tobi kageukia kule.
Ana uzuri mwana sport hawezi kurupuka.
Tajiri amwibukia Msumbiji, Mgunda kuna mtu ataumia.
Ngunda huyo.
bwana nani Filipo hapo kwenye Rui, mbona Toby anatabasamu sana? Kuna lolote?
Kuna lolote vipi sasa?
Yaani
Habari iandikwa kuna mwanaspoti zetu, kuna lolote.
Diara na kazi ngumu Yanga.
Nani?
Diara.
Diala.
Na story moja very interested ya kwenye hilo gazeti hapo mbele hapo.
Ndani nje.
Umeiacha. Hapo hapo nje hapo, soma hizo headline zote kusoma.
Kituko cha mipira mitatu.
Hiyo bana, hiyo makala mimi nimefanikiwa kuisoma. Bonge moja la makala ina vitu vingi sana. Kuna issue ya kuna hapa hapa Bongo, hiyo makala ni ya Bongo, sio ya Qatar.
Hii mipira ya Qatar. Kituko cha mipira mitatu.
Sasa hiyo ukisoma
Ukitaka hii makala iko ukurasa wa 10 na wa 11.
imepewa space ya kutosha kabisa. Ukisoma hiyo makala
Mwanaspoti la gundua mazito viwanjani. Babu, mbona kama
huyu bado yupo kwenye
anasikia
unasikilizia?
nani, kwenye nini?
babu.
Wala mimi nasikiliza huko
Babu
Utata mtupu. Hakuna mpira maalum wa ligi kuu bara japo. Hakuna mpira maalum bara japo.
Nisaidie kusoma vile headline kwenye hiyo makala ndani.
Vya ndani ukurasa wa 10.
Vile headline tu.
Katika kombe la dunia, kila kombe la dunia kuna mipira maalum.
Rasmi.
Mna maana hiyo kwamba mlikuwa mna maana hiyo
Lakini anasema kwanza msomee hapo hizo hela.
Unajua pamoja
Kituko cha mipira mitatu. Kwa nini mmeita mipira mitatu?
si ukienda kusoma makala utaelewa. Na ndio maana ikaitwa kituko.
Yaani makala imejitosheleza, yani mwandishi alikuwa na wazo zuri sana, yani ajenda yake ilikuwa nzuri.
Mwandishi nani? Mwandishi maalum ndo nani?
Huyo huyo mwandishi maalum. Ilikuwa na wazo zuri, yani imeeleza vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na yeye.
Yaani kuna issue inahusiana na hat-trick za wachezaji ambazo wanafunga Bongo.
Hawapewi mpira.
Ukisoma sisema hawapewi. Ukisoma hiyo makala inakupa ufafanuzi na mchezaji anazungumza, anafanya nini. Yaani kuna kitu tofauti sana na ule uandishi ambao tumeuzoea kwenye hiyo makala. Mimi nafikiri kwa mtu ambaye anataka kusoma akasoma.
Mimi naomba nisome vidokezo, si ndio? Lakini makala nyingi yote jinunulie. Jinunulie shilingi 500 tu.
Ndio.
Haya, anasema kila chama cha mkoa hupewa mipira mitano na bodi ya ligi. Hiyo ni ki sub headline.
Ndio.
Lakini kuna kingine hapa, sitaki kusoma hivi vyekundu. Naenda moja kwa moja, ligi yetu mipira gani inatumika?
Ndio.
Haya. Mipira gani iliyotolewa?
Ndio.
Bei za mipira hiyo mitatu. Okay.
Ndio.
Kwa nini kwenye ligi mipira tofauti?
Ndio. Umeanza kupata concept hapo.
Tuendelee.
Sasa wafungaji hat-trick vituko tupu.
Nafikiri ndio hicho cha nakisema nkini.
Hat-trick kasheshe. Chama cha soka hakina mipira ya kutoa kwani inapotokea mchezaji akafunga.
Ambao unasoma ndani tena.
Ni ndani hapa.
Hapo umeingia ndani tena.
Amenogewa.
Bodi ya ligi, makipa wa ligi, vyama vya mikoa, Simba Yanga zaingia hasara.
Zaingia hasara.
Hapa kuna mpira wa kwanza, mpira wa kwanza, mpira wa kwanza. Kwa mfano mpira wa katikati, kwa mfano ninachotaka kusema mpira wa katikati umeandikwa FIFA. Huu mpira wa kwanza na watatu sijauelewa.
Kampuni mbili, kampuni mbili tofauti.
Yaani kampuni mbili tofauti. Ukiangalia huu una manjonjo ya rangi rangi, nyekundu, nyeusi,
Ndio. Ndio. Afu kampuni ni Umbro.
Umbro.
Hii ina manjonjo mengine.
Hii ina manjonjo lakini Adidas.
Kampuni Adidas. Hii ina manjonjo mengine. Kampuni Umbro. Huu una manjonjo mengine.
Sasa mbona mpira wa nne huo?
Kampuni UHL Sports.
Kwa sasa ndo mipira mitatu.
Sasa hapo rangi hata.
Wewe soma.
Alafu sasa mimi nimeelewa.
Utakusoma.
Mimi sasa nimeelewa.
Baada ya kuiona hii mipira minne, mitatu. Mimi hapa naona minne.
Hata ingekuwa mitano lakini nani ya mwandishi alichokuwa akionyesha imeonekana.
Mipira mitatu kwa sababu gani? Hii ni Umbro. Ni kampuni moja ile ambayo kinatofautiana ni kala. Umeelewa? Yaani hiyo Umbro, mpira wa kwanza na huu wa mwisho ni kampuni ni moja kinacho, yaani itaeleza humu ndani kinachotofautiana ni kala. Na kuna hii kampuni nyingine UHL Sport ambayo ukiiweka inakuwa mitatu, lakini kuna kampuni moja ndani yake ipo miwili.
Kwa kuna kitu ndani.
Kuna kitu mtu akisoma yani ata enjoy sana. Ni makala nzuri sana. Mwandishi kwanza nitaenda kumpongeza.
Tobi, mimi sijasoma hiyo na mtanishawishi
Unamjua huyo mwandishi?
Mwandishi maalum.
tukimaliza kipindi nikasome,
Huyo mwandishi maalum? Aje basi kwenye Kurasa wiki ijayo.
Tutampigia simu.
Sikishakuja
Kwa babu atakuwa kama yule, kama mahakama ya Ghana eh?
Tutampigia simu. Papa Gassama.
Kwa nini?
Kwa yule mwandishi Anasi Aremeyaw yule ambaye mwanzoni alifichua ripoti fulani kuhusu soka la Ghana. Sasa hivi mahakama juzi ikaamua kwamba sheria anatakiwa aje mahakamani akiwa mwenyewe furu.
Makala okay, kwa namna ambavyo nimesoma soma nahisi kuna kitu ndani yake. Kwa hiyo
Lakini kuna changamoto kidogo sehemu katika mpira wetu ambao sijui niseme sijui changamoto ama ni vipi, kama issue ya mipira, yani hatuna official. Unajua, umeona kama hiyo labda World Cup sasa hivi Katari.
Hapana. Hapana, hapana.
Nisikilize Tobi, mipira ipo. Mipira ipo.
Hapana.
Lakini unakuta mchezo huu, mpira huu na mchezo mwingine, lakini sijui ni kwa nini kwa hivyo.
kuna kwenye World Cup,
Lakini official ball kabisa zipo.
kwenye World Cup kuna vitu vimeongeza
Official ball zipo, lakini sijui nini kinatokea.
Nafikiri anachokisema huyu jibu lake liko kwenye hiyo makala.
kuchagiza.
Ndio maana nikasema nitaenda kusoma hiyo article. Lakini nasema kiujumla tu. Kwa sababu umeona hiyo Al-Hilal
Huo mpira unatumika kombe la dunia.
official World Cup. Unakumbuka Jabulani? Yaani
Ipo humo hicho unachokisema hadi Jabulani humo kipo.
sawa, nasemea ukiona Jabulani unajua hii ni World Cup ya wapi?
South Africa 2010.
South Africa. Tunapaswa kwenda huko. Yaani tukiona mpira wetu ama hata jezi. Tazama jana imeanza hatua nini ya mtoano ya hii Azam Sports Federation. Kuna timu zitakuja pale zina nembo ya mdhamini mkuu wa ligi wamevaa. Kwa hiyo tunaweza tukapima kuanzia hapo. Wakati labda ilipaswa tunaenda sasa hivi katika mashindano ya FA inakuja jezi nyingine. Tunaenda katika mashindano hivyo. Hapa tutaona hiyo itavaliwa, lakini pia tutaenda kuona Januari kwenye mapinduzi. Haipaswi kuwa hivyo. Yaani unapaswa tukiona jezi ile FA
Sawa.
Okay. Asante kwa maoni. Kwa hiyo ni makala nzuri tuseme kwa
Ndio.
ya kuisoma hiyo.
ya kuisoma.
Simba afata striker Zambia, hujaona?
Yule Louis vipi?
Lui yupi?
Miquissone.
Miquissone
Sijajua. Sijajua.
Hata kama hujui Tobi anajua nani.
Dirisha bado haijafunguliwa?
Tarehe 15.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 leo tarehe 10 kuna siku 5.
15 tu.
Dirisha ni mwezi mzima. Ila kusubiri kwa maana kufunguliwa ni tarehe 15. Kwa hiyo yani saizi mwezi wa
Mwezi gani?
Mwezi huu.
12. Kwa saizi kuna watu wanafanya hizo approaching taratibu taratibu ili dirisha likishafunguliwa tu watu wanaingia kwenye transfer match system kwa maana ya Team West kupeleka yale
Simuembe tena mwenyani ya koli.
Wanabadilisha.
majina ambayo yes.
Hivi Inonga vipi?
Kufanyaje?
kafanyaje?
Inonga.
Kufanyaje?
Sikia sijui nini, sijui replacement, sijui.
Hujasikia kidogo Faisal labda hivi kidogo?
Fetocho naye anasikia sijui nini
Zaki umebalance.
Kuna kitu gani na Umesikia na
Umebalance. Matajiri wa Azam FC. Matajiri wa Chamazi.
Hujasikia kidogo Chama, hujasikia kidogo.
Tetesi.
Wapi Chama?
Tetesi zinasema. Tetesi nieleweke hapa. Tetesi. Matajiri wa Azam FC. Tetesi zinasema kwamba wanamendea saini ya kiungo wa Yanga na nahodha msaidizi wa Yanga Feisal Salum mwenye mabao 5 mpaka sasa hivi kwenye ligi. Feisal Salum mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup season iliyopita.
Okay.
Yes. Lakini tetesi hizo hizo zinasema Enoch Inonga Baka alibakisha mkataba wa miezi 6. Simba wako
Anaweza kufanya mazungumzo sasa.
Sikiza kwanza vizuri. Enoch Inonga Baka aliyebakisha mkataba wa miezi 6. Simba wapo kwenye mazungumzo ya kumuongezea mkataba mwingine. Wapo kwenye mazungumzo. Enoch Inonga Baka anahitajika na vigogo wengine hapa Tanzania.
Akiwemo Yanga.
Sasa hapo umesema wewe.
Tetesi zinasema.
Tetesi.
Akiwemo Azam.
Sasa ndio uniambie sasa.
Kigogo nani?
Dickson Job.
Mimi nimezungumzia maoni yangu.
Yani unyewe umeona wawezaji? Ni wawezaji ambao wanaelekea ukingoni katika mikataba yao. Diki
Aucho.
Je, usikasaini msimu hapo kabla hujaanza.
Jamani, juzi kafanyiwa mahojiano wakala wake nani yule? Nani?
Joji.
Joji Jobu.
Jobu meneja.
Joji Jobu anasemaje? Mwisho wa siku sisi tunachokiangalia ni pesa. Kama timu itakuja tutachukua. Na sio Jobu peke yake.
Yaani mimi
Na Chama pia.
Mkeyenge mimi sikupingi.
Chama anaenda wapi?
Lakini mwanzoni mwa msimu na picha walionyesha kabisa kama una kumbukumbu.
Mimi sijaiona hiyo.
Chama anaenda wapi?
Nafikiri labda ya Kibwana niliona. Ya Kibwana niliona. Lakini Jobu kisaini mkataba sijaiona, wala Mshede kisaini mkataba sijaiona. Achana ni mikataba ya kwanza.
Chama anaenda wapi?
Ndio Faridi tu.
Faridi
Mkeyenge.
Chama
anaenda wapi?
Chama hapana sijui.
Anaondoa hapo Chama.
Yaani
mkataba wake uko vipi? Mkataba wake uko vipi?
Wachezaji ambao wanaelekea ukingoni mwa mikataba yao.
Akiwemo Chama.
Ni pamoja na Chama. Kwa sababu nani kuna Chama. Wewe unafikiri kwa nini tunawataja? Kwa sababu kwanza kuna vitu vingi. Kwanza ni key player. La kwanza. Alafu wanaelekea mwishoni mwa mikataba yao. Ndo kuna Chama, ndo kuna Faisali, ndo kuna Dikina Dickson Job, ndo kuna kina Inonga Baka, ndo kina Lydia Aucho.
Kennedy au Kibu.
Kennedy
Kibu
ndo nimemsoma Aucho nilisoma Hataki kuongeza mkataba, atakwenda zake Uarabuni.
Kwani Kibu alisaini miaka mingapi?
Kibu anaongezewa?
Kibu ana mkataba miaka 3, huu msimu wake wa pili.
Wa pili eh? Bado sana yupo.
Aucho kasema mwenyewe anaondoka.
Aucho ndio Uarabuni.
Alisema anaondoka.
Aucho bwana mimi nimemuelewa bwana.
Alisema anaondoka.
Bwana Kibu Unasemaje Kibu?
anataka kwenda kupata changamoto nje ya.
Kibu
bado sana.
Bado sana
Fanyaje?
Yupo.
Ana mkataba ndio.
Unazungumzia mkataba wake.
Ana mkataba Ana mkataba mwaka mmoja na miezi 6.
Mkataba wake bado.
Alafu jamani ngojeni. Hivi Kambole amerudi kwa mkopo Yanga au sijaelewa?
Kwani Yanga wanaruhusiwa kuwa na wachezaji 13?
Lakini Kambole hayuko Uganda na anaonekana Kigamboni.
Kwani
Akirudi sio 13.
Anaonekana Kigamboni.
Kigamboni.
Umemuona?
Mimi naona picha.
Mimi pia nimemwona Yakuba. Hata picha za jana zipostiwa.
Bora Yakuba.
Kwa hiyo Yanga wana wachezaji 15 basi.
Yakuba tunamuona siku zote.
Yakuba mimi Yakuba hata viwanjani
Kambole nimeshtuka.
Kambole ligi ya Uganda hayupo.
Ngoja basi, ngoja
Wakiso Giants hayupo.
Ngoja liwekwe sawa.
Basi sawa.
Ngoja liwekwe sawa. Kwani mchezaji akaenda kutembea kuna shida?
Hamna shida.
Sasa huko
Ndio usajili.
Kwa hiyo amekuja kutembea.
Ndio usajili. Yaani nimekuja kusalimu.
Kama ambapo anafanyaga Msuva akija anaenda.
Sio
Hivi point,
Subiri, ngoja. Ngoja basi.
Hivi point ya Charles umeelewa? Ilisemekana mpaka Kambole anacheza ligi ya wapi?
Uganda.
Ya Uganda.
Ndio.
Katolewa.
Wakiso.
Ile ligi inaendelea kule. Sasa hivi anaonekana Kigamboni. Yaani concern yake ndio hiyo kwamba anashangaa yani kulikoni ligi kule inaendelea.
Kaenda kuwatembelea ndo Philip amekujibu
Kaenda kutembea.
Kwa hiyo kaenda kutembea kwa maana kwamba ligi imesimama kule au
Inawezekana majira ya Christmas.
Labda inaweza kaa hivi. Hayuko, sikiliza. Kambole hapa katikati wakati mkataba wake unastopishwa, si niseme si unavunjwa, si tuwekaje. Alisema kwamba hayuko fiti, si ndio? Kwa hiyo kutokuwa na ufiti wake amekuwa pembeni akaingia Tuisila, si ndio? Kwa hiyo pengine labda saizi yuko na Yanga anafanya mazoezi kutafuta ile fitness ili dirisha likifunguliwa au atapokuwa fiti.
Mchezaji wa timu moja anafanya mazoezi timu nyingine.
Sasa anatengeneza fitness yake.
Si alishaenda kwenye timu yake, kwa nini asifanye kwenye timu yake?
Wanasitengeneze kule kwenye timu yake Uganda.
Simon Epigodi Msuva.
Hakuwa na timu
Sijui
Hakuwa na timu.
kipindi kile.
Simon alikuwa nani bwana nani Wydad.
Alikuwa kipindi hicho alikuwa na mgogoro na timu yake.
Wapi? Sio alikuwa na mgogoro. Sio alikuwa na mgogoro na timu yake.
Wewe unajuaje kama Kambole ana mgogoro?
Kwa hiyo ina maana analinda kipaji.
Ngoja.
Alafu subiri, Tobi, ngoja mimi umeona, ngoja niongeze nyama hapo kwa chai.
Unaona nani? Tungeusikia.
Umeona Simon? Yaani Simon tayari kuna kitu ashafanya na Yanga. Kwa hiyo Simon hata akienda Yanga, yaani haishtuki.
Yaani
Kama leo Samatta hapa akienda Simba hata kwenda kuwatembelea.
Mkeyenge. Yaani ondoa hilo tu.
Okay, yule kafanyaje Kambole?
Si hapa mazoezi na wananchi awe fiti.
Yaani ondoa hivyo tu. Simon, issue ya Simon iko very clear.
Timu yake vipi kule?
Hayuko fiti hawezi kwenda.
Sio tu kufanya mazoezi, hata kuichezea Yanga
Kwenda wapi sasa? Wale sajili
Kae kucheza
angecheza. Kwa sababu gani? Yule alikuwa na mgogoro na klabu yake. Na katika kipindi hicho ambacho ana mgogoro, FIFA waga wanatoa Danila license ya dharura ili mchezaji kulinda nini?
Talent.
Kipaji chake.
Kipaji chake.
Lakini yule tayari ana timu kama alivyosema brother yake. Yaani tayari ana timu yake.
Kwa nini asifanye mazoezi kwenye timu yake?
Yaani kwa nini asifanye mazoezi kwenye timu yake?
kama anatafuta ufiti akautafutie kule kwenye timu yake.
Au basi aende kwao Zambia.
Ngoja tuweke sawa mambo hapa. Ngoja tuweke mambo
Aha, sawa,
Aweka sawa.
sawa.
unafungia weke sawa.
Sisi ni mambo ya kuweka sawa.
Sawa.
Inawezekana kaenda Uganda. Unajua kwa binadamu. Kwa binadamu tunakubaliana kwanza hapo binadamu?
Tukubaliane nini sasa?
Hatukubali mpaka hujaongea, kiongee kwa hicho kitu.
Hatujajua chochote.
Inategemea na mazingira. Tunakubaliana? Ngoja basi, mazingira ya kuishi.
Mazingira ya kivipi yani?
Ndio.
Sasa usitulazimishe kukubaliana.
Ambayo yanaendana pia, ambayo yanaendana na kanuni na taratibu.
Chakula, chakula.
Ndio.
Hayo mazingira yanaendana pia na kanuni na taratibu.
Kwa mfano chakula, yule mchezaji nani Carlinhos
Ndio alishindwa hapo.
ilishindikana.
Dejan.
Mazingira ya lifestyle kwa ujumla.
Ndio. Dejan.
Yule mlete mzungu.
Dejan. Dejan.
Wachezaji walioko. Kwa hiyo sasa timu ambayo ilimtoa kama aliweza kufanikiwa kuishi kwa kipindi ambacho mpaka ligi inataka kuanza, lazima ndio
Bwana Filipo.
Ukarimu ule analipa na yeye ukarimu
nyumbani, anarudi nyumbani.
Mbona hajaenda kucheza Kaizer Chiefs ambaye umekaa
analipia.
Mimi hiyo bwana nguluwanje tu hapo.
miaka 9 sijui mingapi?
Inawezekana sio mazingira yamemwathiri.
Mazingira wapi? Mazingira vipi?
Na afu ujue subiri. Huyu bwana sikia, huyu Kambole bwana sio mzungu. Au sijui katoka Angola, sio mambo ya utamaduni. Huyu katoka hapo Zambia tu.
Hatujasema hayo, hatujasema hivyo.
Zambia tu hapo. Kwa sababu umesema mazingira, mimi nakuelewa hapo, naambia kama issue ya nani Carlinhos na nani na Dejan
Hatujasema kwani Carlinhos ni mzungu?
Dejan.
inaeleweka. Baba huyu katoka Zambia hapo tu.
Mimi nataka niulize kitu kimoja. Kambole katokea wapi?
Kaizer.
South.
Katoka South Africa. Na raia wa wapi?
Kaizer Chiefs.
Mzambia.
Zambia.
Ni Mzambia. Amekuja Tanzania kwenye hiyo timu yake, ikamtoa kwa mkopo, sijui mkopo sijui alisajiliwa Uganda. Hivi mazingira ya Tanzania na ya Uganda utofauti wake mkubwa ni nini? Kwa sababu ukiniambia vyakula mimi ndo kukatalia.
Hapana.
Subiri.
Hapana kaka.
Ngoja kwanza mwache.
Mimi ukiniambia vyakula kwamba eti Tanzania aliweza kula ndizi kwa sababu tu zile ndizi zilikuwa zinapikwa hivi. Kule Uganda akashindwa kwa sababu zile ndizi zinatengenezwa katika mfumo mwingine. Mimi hapo
Ngoja Faustin.
Na uzuri sisi Uganda tumeenda.
Ngoja nikwambie wewe hapo wewe.
Wale wametaka kutuletea mambo ambayo hayapo. Mimi ndio maana nikaondoka siku zile. Lakini Uganda sisi tumeenda.
Wapi? Ngoja basi, ngoja tuweke mambo sawa.
Bwana, haya baba. Sawa.
Faustin, ulishaenda Uganda?
nimeenda.
Una chai 10,000 hiyo.
Chakula cha Uganda ulipata test?
Nishakula.
Vipi?
Ni tofauti na ya hapa.
Sasa kama tofauti unataka kuniambia Kambole,
Kweli nakubali.
Au unasema
wewe unataka kuniambia Kambole kakizoea
Ni kweli.
Hamna tofauti
Mimi nafikiri
chakula cha Tanzania.
bwana.
Chakula.
Kwamba wewe subiri.
Tofauti hapo uniambie bei, ndio maana mimi nikaondoka siku zile pale.
Wewe sema kwanza.
haya basi, sawa, haina shida.
Wewe unataka kuniambia Kambole chakula cha Tanzania kakielewa vizuri sana kuliko cha Uganda.
Okay.
Na yeye anatokea Zambia.
Ndio. Ndio.
Hayo nguluwanje wewe.
Okay. Kwa hiyo sasa gazeti la Champion linasema kuna Simba wavamia Zambia kubeba striker. Mgunda abariki ujio wake, asema dash dash dash, alafu Mgunda ampa makali zaidi Phiri. Alafu Simba wafuata kocha Mreno Angola. Kwa nani anakuwa msaidizi?
Okay. Nani? Mgosi.
Mgunda.
Mgunda nafasi yake ni hiyo.
Inawezekana
Ni msaidizi. Alafu Mgosi,
Anaweza kaongezeka
Mgosi si ana timu yake ya vijana jamani.
alafu Matola nikirudi.
Nikirudi.
Matola ukirudi.
Nikirudi. Moja kwa moja twende kwake Ali. Ali, habari za wakati huu?
Salama sana Philipo Cyprian, ninakupata vyema kabisa kutoka katika studio zetu za Azam TV zilizopo hapo maeneo ya Tabata TOT. Mahakika sisi asubuhi ya leo nje huko kumeamka vizuri kabisa, hali ya hewa ni nzuri na tumeamkia eneo la Manzese Chama hapa. Tumekuta kijio cha magazeti ambacho kwa kiasi kikubwa kina magazeti ya michezo hapa.
Sasa Ali, kabla hujaendelea, Ali, kabla hujaendelea, unanisikia Ali? Unanisikia Ali eh?
Nakusikia vizuri Philipo Cyprian.
Ewa, waulize mashabiki wa Simba wanamuhitaji Miquissone. Wanamuhitaji Miquissone.
Mashabiki wa Simba.
Kwamba arejee, kwamba Miquissone arejee kutoka kule Al Ahly aliko.
Dirisha ndio hivyo sasa. Si unajua dirisha ndivyo hivyo. Wanamhitaji Miquissone.
Ndio. Basi hamna shida.
Alafu mashabiki wa Yanga waulize kwamba Feisal azidi kubaki Yanga,
Au aondoke,
sawa, au aondoke?
Sawa, Philipo Cyprian, kwa uchache kidogo tudonoe yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo, alafu kisha tutauliza maswali ambayo umeyatanabaisha hapo Philipo Cyprian kutoka katika studio zetu za Azam TV.
Ewa.
Kuna gazeti hapa la Msimbazi, lakini pia kuna gazeti la Wananchi Sport, kuna gazeti la Champion na kuna gazeti la Mwanaspoti hapa. Tukiangalia gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika dili la Luis liko hivi, tajiri amuibukia Msumbiji. Mgunda anasema kuna mtu ataumia. Alafu chini huko kuna habari Diarra ana kazi ngumu Yanga. Lakini pia kuna habari kituko cha mipira mitatu. Lakini habari nyingine hapa inasema Simba Sports Club wavamia Zambia kubeba striker. Habari nyingine huko chini inasema Nabi akabidhiwa faili la Bobos Yanga. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimeandikwa katika baadhi ya magazeti ya michezo ambayo yapo hapa. Gazeti la Mwananchi Sport lenyewe linasema hatushikiki, na habari kubwa, picha kubwa hapa za baadhi ya wachezaji wa Yanga hapa. Tuangalie katika gazeti la Msimbazi huko, gazeti la Msimbazi na lenyewe limeandika Simba yang'oa winga Al Hilali. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimetamba. Sasa moja kwa moja tuzungumze na mashabiki hapa ama wadau wa michezo ambao wapo hapa katika kijiwe hiki cha magazeti wakidonoa donoa yale ambayo yameanza hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Na mawani yako kwanza, umependeza sana. Mambo vipi?
Safi wema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Ramadhani Ahmed Ngade.
Wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi mnyama liale.
Bwana, habari umeiona hapa katika gazeti la Mwanaspoti hapa inazungumzia kuhusu Luis. Huyu hapa nani hapa mchezaji huyu ambaye aliwahi kuwepo Simba hapa na sasa ameweza, aliondoka, alienda zake Al Ahly. Vipi, unahitaji huyu mchezaji arejee wakati huu tukielekea katika dirisha dogo?
Sawa sawa. Luis mimi akija naona ataongeza nani kwenye timu yetu, kwa sababu zamani alikuwa uwepo wake alipokuwepo tulikuwa labda tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia Luis akirudi,
Kitu gani unakikumbuka kutoka kwa huyu Miquissone?
upambanaji wake kwenye timu.
Unakumbuka wakati ule alivyoichapa Al Ahly katika mechi ya ligi ya mabingwa?
Sawa sawa, hivyo hivyo.
Unataka vitu vile virejee Simba? Sawa, hebu shabiki wa Yanga yupo wapi? Shabiki wa Yanga, hebu sogea huku ndugu yangu, sogea huku bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Upo vizuri?
Upo vizuri kabisa.
Unamkumbuka Uchebe wa Simba?
Ah, namkumbuka vizuri.
Na wewe umeweka Uchebe?
Eh, na mimi nimeweka uchebe.
Au sio bwana? Sasa wewe shabiki wa Yanga, bwana, kuna taarifa bwana Feisal Salum anahitajika maeneo ya Chamazi kule. Wewe kama shabiki wa Yanga, kwanza habari hii unaipokeaje?
Bwana, kwanza hii habari naupokea kwa masikitiko sana, sababu Feisal ni mchezaji wetu pendwa kabisa na mpambanaji kwenye timu yetu, captain msaidizi, kwa hiyo hatuhitaji aondoke. Tunaomba uongozi kwa gharama yoyote waweze kumbakisha.
Kitu gani kinakukosha kutoka kwa Feisal pale hasa anapokuwa uwanjani?
Ufundi wake, upambanaji wake, hivyo tu.
Sawa. Bwana, naambia kuna Mayele hapa. Mayele yupo wapi? Sasa Mayele mbona anakimbia? Shabiki mwingine wa Simba. Shabiki mwingine wa Simba. Aya, sogea sogea hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Upo vizuri? Bwana, raundi ya kwanza ya ligi ya NBC Premier League imemalizika.
Niko vizuri kabisa.
Sasa hivi tunajiandaa kuelekea katika raundi ya pili. Kwanza hii raundi ya kwanza timu yako umeionaje performance yake?
Simba ina kuna mapungufu machache sana pale. Mshambuliaji pale tungempata mshambuliaji mambo yatakaa sawa tu. Timu iko vizuri.
Sasa kuna hizo taarifa za kwamba huyu hapa Miquissone huenda anaweza akatua Simba hapo. Wewe unahitaji lifanyike hilo?
Hilo likiwa litakuwa la busara sana likifanyika hilo. Maana Miquissone ni mchezaji mzuri.
Unakikumbuka kitu gani kutoka kwa Miquissone?
Vitu vingi sana navikumbuka.
Bwana, sawa. Kwa hivyo raundi inayofuata sasa, mzunguko wa pili wa NBC Premier League, matarajio yako ni yapi kutoka kwa timu yako?
Matarajio yangu tuchukue kikombe hiko.
Unakitaka kikombe?
Nataka kikombe.
Mwananchi ipo juu pale, wewe unaonaje?
Haina shida, tutamshusha tu, atashuka tu.
Sawa. Bwana, hebu tumalizane na jamaa hapa amekuja.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Upo katika usafiri wako kabisa.
Nipo katika usafiri wangu safi kabisa matata.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Siraji Shabani.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba kindaki ndaki.
Bwana, Simba kindakindaki.
Mwendo wa saluti tu.
Bwana, upo nyuma, mwananchi amekuacha pointi 4 bwana.
Pointi 4 hiyo ni game moja tu. Game moja tu. Nikikutana naye basi kama hata maliza mimi nikikutana naye raundi ya pili namaliza shughuli. Game moja tu.
Kwamba ukikutana naye unamkalisha mwananchi.
Washakata pumzi sasa hivi. Sasa hivi unawaona washaishiwa pumzi sasa hivi. Unaona wanavyohangaika sasa hivi, moto shakatika sasa hivi.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba amekata pumzi?
Ashakata pumzi sasa hivi, wewe mwenyewe unamuona sasa hivi matokeo sasa hivi anayoyapata, unaona kabisa ni mtu ambaye ashaishiwa kabisa. Yaani ikifika kama dakika ya 70, dakika ya 80 hamna kitu. Ni kwamba akikutana na mtu ambaye ana
Ligi haijaisha. Hifadhi maneno yako, ligi haijaisha. Hifadhi maneno yako. Unakumbuka msimu wa mwaka jana? Ligi haijaisha. Usiongee sana bwana.
Huu ni msimu mwingine.
Rekodi bwana, wanarekodi sasa.
Tupo live kabisa.
Mayele mnamchezesha, mnamdunga sindano za ganzi.
Azam wanarekodi.
Bwana, umeona lakini Namungo walivyoikarisha goli 2-0 kwa mara ya kwanza, Young Africans wanashinda kule Ruangwa.
Mayele anacheza yuko kipa kateleza. Kateleza basi. Kipa yule.
Unautazama sawa, unautazamaje raundi ya pili ya NBC Premier League?
Raundi ya pili NBC naona mnyama akikaa kileleni pale. Ametulia swafi, yani na baridi ambayo yani sasa hivi tunaomba makoti yale ya Ulaya yale.
Wanasema kukaa kwako kileleni ni kama status za WhatsApp.
Sio kama status za WhatsApp. Sasa hivi raundi hii sio kama status za WhatsApp. Sasa hivi raundi hii nikikaa kileleni nimekaa moja kwa moja mpaka msimu unaisha.
Naam, asante sana Philipo Cyprian. Bwana, hapa katika kijiwe hiki cha magazeti na kuna bendera hapa ya Simba Sports Club. Inaonekana eneo hili wapo mashabiki wengi wa Simba na ndio maana umeona huu mzuka wa mashabiki wa Simba ambao wanapatikana hapa eneo la Manzese Chama. Hivi ndivyo ndio tunavyoweza kumaliza kutokea hapa eneo la Manzese Chama. Wapo watu wengi hapa, wengine lakini wanaona hawana wajibu ule wa kuzungumza kuhusiana na timu zao, wanakimbia kimbia, lakini hawa uliowasikia umeweza kuwasikia wakizungumzia timu zao.
Asante sana Ali kutokea hapo Manzese. Na sisi mjadala mkubwa sana leo hii ulikupo ni katika hayo mambo ya wachezaji katika dirisha la usajili linafunguliwa siku chache leo tarehe 10, siku 5 zijazo.
10 siku 5 zimebaki.
Kwa hiyo tayari kumekuwa na kimuhemuhe cha nani anakwenda wapi, nani anabaki, ili mradi tu kuwe na nani anaachwa.
Nani anaachwa? Hatujagusa hiyo. Hivi kama mfano labda wewe nakuuliza wewe.
Hivi sasa
Wewe nakuuliza. Nakupa labda Simba na Yanga, pengine hata na Azam FC. Wachezaji gani ambao unahisi wanaweza wakaachwa kwa dirisha dogo?
Mwanangu nataka kuniingiza katika nani saizi anitolee macho hapa, sitaki mambo
Hutaki.
Si unataja tu, mbona jambo, mbona swali jepesi?
sitaki. Niambie idadi.
Idadi.
Hamna.
Kwa nibadilishe swali.
Idadi. Badilisha swali.
Usitaje majina, taja idadi. Yanga kwa unavyoona pale, unaona inabidi wapishe ili wengine waingie.
Wachezaji ambao
Au ngoja kwanza.
hamna pale.
Position gani ambayo unahisi Simba na Yanga na Azam zinabidi ziboreshe?
Simba inabidi pale ushambuliaji pale kuna mtu pale.
Moja.
Kuna mtu aingie, mtu atoke.
Atoke na mwingine aingie.
Moja.
Kuna international pale watoke kama watatu.
Kama watatu wala kwa nne.
Simba pale.
Nne. Simba.
Alafu pale nyuma pale kwenye beki pale. Pale international moja aondoke.
Aondoke watano.
Hivi kwanza ndo katika wale kuna wawili wako
Wako mbele.
mbele. Lakini kuna mmoja
Yuko nyuma watatu. Kuna kiungo hamna pale mwingine.
kwenye kiungo inabidi tuongeze mtu pale.
Aongezwe mtu. Sawa. Yanga.
Yanga pale idadi sasa tuna idadi kwa position
Idadi ya kuachwa. Idadi kama mfanya Simba,
Kama ulivyofanya Simba tu. Nataka kubadilisha kibao hapo.
Pale pale safu ya ulinzi pale mmoja pale anatakiwa aboreshwe.
Aongezwe mmoja ila asiachwe mtu.
Aboreshwe, asiachwe, aboreshwe.
Eneo lingine.
Pale katikati pale. Pale katikati paachwe.
Pachu vile vile. Bigirimana, Khalid Aucho, Bangala.
Kaka paacho kaka.
Kwani wewe bado unaweza kupeleka kwenye majina. Unataka kupeleka kwenye majina.
Kaka paache.
Mimi nimekutajia viungo Zawadi Mauya.
Alafu mbona kama na majibu yake
Waache, waache.
Mauya. Zawadi Mauya.
Yaani maswali yanakuuliza wewe, majibu yeye anayo.
Baje. Haya, twende mstari wa mbele.
Niache kwanza kwa huyo majina sitaji.
Haya sawa.
Chaka anakutafutia chaka.
Mbona wewe huku kwenye huku anahitajika huku ushambuliaji, anahitajika mtu mmoja kiberenge.
Fullback. Mawinga ushambuliaji Kiberenge. Kwa labda pale labda Mawinga kuna Ambundo.
Hiyo umetaja wewe. Mimi siko.
Kwani hofu yako iko wapi baba?
Azam FC
Azam labda kuongeza
Kuna mtu pale anakuja ndio kuongeza.
mfungaji.
mfungaji. Pale juu pale.
Basi umeambiwa kuna kiungo anakuja pale.
Mfungaji anahitajika.
Yaani basi kwa sababu ni maoni yako basi baba.
Maoni yangu ndugu yangu.
Maana tukasema babu watu wana mbombo.
Azam ina position nyingi. Hiyo timu babu ina position nyingi.
Watu wana mbombo, wana Dube.
Ina striker, ina striker timu.
Wana mbombo, wana Dube, wana Kola,
Chilunda.
Bado.
wana Chilunda. Basi wataka tena ongeza baba kweli unataka
Philip.
Wana magoli mangapi?
Azam iue mtu. You know, eh?
Unajua bana kuna kwa mfano mchezaji wako Messi.
Hata wewe mwenyewe mchezaji wako, Messi ni mchezaji wa dunia babu.
Hapana.
Wewe unataka kutaubishe tu, lakini huo ni uhalisia.
Unanikosea.
Yaani Philip bwana kuwataja wachezaji wa nje hapa, ala kiagaziko wana.
Unanikosea.
Ukimleta tu hapa eka eka.
Unanikosea.
Twende pale Azam FC waongeze mshambuliaji.
Au kwa mfano Yanga tuseme, si ndio? So, yule Aziz Ki.
Yule Aziz Ki sasa umekuja mwenyewe kwenye majina sasa. Yule Aziz Ki yule.
Yule Aziz Ki nje ya 18 unaweza ukasema kuna 70% ya goli, si ndio?
Nje ya 18.
Tunakubaliana tukubaliana?
Hatukubaliani.
Hatukubaliani.
Ukiniambia Faisali mimi nakubali, sio Aziz Ki.
Ukimsema face to face sio kweli, lakini Aziz Ki hapana.
Ukiniambia Faisali ambao anaambiwa anaweza akaenda upande mwingine kule, nakubali.
Kwa sababu huyo Aziz Ki kafunga goli ngapi hizo za nje ya 18?
Kafunga na Simba.
Mkenge, mbona unataka niseme kitu?
Faulo set piece.
Ndio nje ya 18.
Baada ya hapo
Mimi nakushangaa tu una au
Hamna kitu, anarukaruka tu.
Kafunga mechi nyingine alipigwa vipasi hivi nje ya 18 akafunga connection.
Kazi ulompa mbona afanyi? Wewe Mkenge,
Mtibwa.
Sikumbuki na nani.
Abduli, kazi ulompa mbona afanyi?
Na Mtibwa
Nashangaa ya kusema watu wanakiwa kwenda Azam pale.
Ipi? Tutaji majina.
Alafu mbona
Okay, position.
Chamazi pale.
Tulishasema mshambuliaji.
wale wa Brazil mbona kila siku wanaondoka?
Azam kasema anataka mshambuliaji.
kasema mshambuliaji aongezwe.
Mimi anaposema mshambuliaji mimi namuongezea na kiungo.
Si maoni yako?
Hiyo maoni yako.
Si maoni yangu wao sema mshambuliaji, mimi nakwambia anaenda kiungo pale.
Ndio maoni yako tunayapokea.
Wewe unasema anaenda kiungo.
Kiungo anadondoka pale.
Wa chini wa juu?
Wa juu. Kwa sababu unajua ukiwatazama Azam tangu jana ameondoka Shwaboy, kuna ubunifu kama umekosekana pale.
Kipa. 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 Kipa.
Kipa yuko sawa, kiungo tu pale.
Kipa nini?
Kipa.
Ali Ahamada.
Wanani?
Azam.
Azam.
Anazungumzia kiungo.
Kipa Azam uko sawa?
Unazungumzia kipa gani wewe?
Ngoja kwanza. Kipa Azam uko sawa?
Uhitaji wa Azam ni sana sana ni kiungo mshambuliaji kuliko hata kipa.
Yuko sawa pale na tunazungumzia kipa pale.
Ngojeni kwanza. Hapana bana babu. Hapana bana.
Ngoja basi mke nani Chazabe yuko sawa.
Azam kipa yuko sawa? Hapana, mimi kwangu mimi napinga.
Pale tunazungumzia labda kwa mfano kipa namba 1 akiumia.
Ahmada.
Kipa namba 2 labda akiumia.
Kipa namba 2 ni yule Mzanzibari.
Au kuna sasa hivi kuna timu kwenda timu za taifa, si ndio?
Basi huyu Maseki.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kwa mfano Yanga kwa mfano, mechi ya kirafiki,
Philip.
DR alienda akakaa Msheli, umeona?
Msheri.
Kwa hiyo yani sio mbaya kuwa na makipa wengi.
Kwa mfano.
Unaacha kucheza hapo ndo kabenchi.
Ila mimi mtazamo wangu kuhusu hali ya
Azam ina makipa wanne baba.
Sawa.
mada.
Ina makipa wanne.
Mimi kwa mtazamo wangu kuhusu hali ya mada niko very clear. Ni ama Amada ajirekebishe, tuone ubora wake ambao Azam ni msajili, ama Azam mlete mtu ambaye atakuja kumshinda kushindania naye namba.
Azam imeshinda mechi 8 mfululizo.
Kipa mzuri yule.
Imeshinda mechi 8 mfululizo, lakini Amada bado hatoi kile ambacho sisi tunakiamini kwake.
Ngapi? Katika hizo subiri, katika hizo mechi 8 alizoshinda, kuna mechi ameshinda 4-3, 2, 3-2. Nadhani unaona.
Msingi wote si washinde kaka. Amada yupo golini pale, watu wamechukua pointi kwa
Sikatai kaka. Kipa
Una
Simba.
timu yako inashinda 4-3.
maana unazungumzia clean sheet.
Ukiachana clean sheet, mimi binafsi naamini clean sheet inatokana na timu. Kipa anatakiwa kupimwa kwa save. Unaona Tobi? Golikipa wanatakiwa, kuna muda mwingine mechi una katika mikono salama.
Okay.
Ndio.
Sasa golikipa timu yake inashinda 4-3, 3-2, 4-5, sasa mpira
Kwenye kigezo
Kwani
gani?
Mkenge.
Amada kipa mpira kaka bwana.
shida inakuwa kwa kipa tu kufungwa?
Sikatai, lakini tazama, kwa sababu hapa tunazungumzia namba. Tunazungumzia namba. Kuna mechi sasa umeshinda 4-3.
Sawa.
Sikiliza.
Mimi rekodi zangu ziko hivi.
Tena mechi ambayo Azam anaweza kuwaongoza wao 4-1.
Tangu Kali Mangonga Ongala amechukua Azam. Mechi yake ya kwanza akiwa kama kiateka dhidi ya Simba. Amecheza mechi 8 kwenye ligi. Kipa zote Amada. Wameshinda mechi zote.
Kwa hiyo Amada
hakuna anayekataa katika hilo. Hayuko.
Kachukua ushindi kwa Simba. Kachukua sare kwa Yanga kama sikosei.
Sio hiyo awamu ya kwanza hiyo. Ile avondoka Molin Abdulhamid ndo alichukua Kali Ongala.
Namzungumzia kipa sasa.
Sare ya 2-2, ngoja ya 2-2. Akaja Denis Lavagne. Alivyoondoka akaichukua tena Kali kwa awamu ya pili. Mechi yake ya kwanza na Simba.
Okay.
Simba kafa 1-0 pale.
Jamani, tunaihamishia topic hii wiki ijayo, si ndio?
Sawa.
Tutaanzia hapa hapa.
Nafikiri tutajadili zaidi pia na hiyo makala kwenye gazeti.
Inabidi tuangalie makipa bora wa NBC Premier League.
Anajulikana.
Kwangu mimi niko very clear. Na mheshimu Ali Amada, Azamu haijafungwa, kuna hizo clean sheet zake, lakini mkiniambia nitaje magolikipa watano watatu bora katika ligi kuu Tanzania bara hadi hapa tulipofikia, Ali Amada aingi katika top 3.
Wa timu ya taifa yule.
Sawa.
Asante sana jamani.
Maimana naye kipa timu ya taifa Burundi.
Tunashukuru sana. Jamani, shukrani Tukutakie usikivu mzuri wa kipindi kinachofuata. Kinachofuata hapo ni kipindi cha TFF TV, alafu mara baada ya hapo ni kombe la dunia special ambayo World Cup special ambayo utaletewa moja kwa moja kupitia katika studio zetu ili kuweza kufahamu udamu nini news za Qatar zilizopo katika kombe la dunia.
Special, yes.
Kwa sasa tuna mengi, tusubiri pia mechi za Azam Sports Federation Cup leo jioni.